Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Yes, kupitia Leonbet kama Baraka Mpenja ameweza kudescribe hapa, amezungumza namna gani unaweza ukaondoka na mikwanja. Tunaanza na EPL leo. Mimi ni shabiki wa toka Man imekuwa ikiumia, nimehamia Liverpool.
Umehamia Liverpool.
Kwa hiyo leo kwa game ya leo automatic naweza nikaipa moja kwa moja Liverpool. Lakini kubwa kulikote wanasema mkwanja wa anniversary. Kodi ya ushindi ni moja tu sote, www.leonbet.co.tz. Hiyo ndio kodi ya ushindi. Unajua kwenye maisha kuna njia nyingi za kupata riski. Kuna mtu anaweza kupata riski kama sisi kwa mdomo, kuna mtu anapata riski kwa kutandika mkeka tu. Sasa hivi kuna biashara watu wameanzisha, mtu kazi yake kutandika mkeka na share na mtu. Sasa lazima uangalie kuna wapi odds zinaeleweka, wapi odds ambazo zitakupa nafuu ya maisha yako, kisha hakuna ugumu kama kupata pesa unaposhinda. Sasa Leonbet tumekuja kufanya suluhisho ya vitu vitatu. Kwanza tumekuja na odds. Katika kampuni za kubashiri sisi ndio tuna odds nzuri, lakini la pili, urahisi wa kutumia application yetu. Nikuhakikishie wewe Mtanzania, baada ya kujisajili kwa kuingia www.leonbet.co.tz, ukishajisajili utakuja kunikubaliana na mimi kuwa application yetu ni rahisi kutumia kwa wewe ambaye unaweza ukawa umeenda shule hujaenda shule ukaweza kufanikiwa. Lakini la tatu, baada ya maokoto yako kuyasogeza, unaweza ukasogeza maokoto yako, it depend either umebet, umetandika jamvi lako, mkeka umetiki au mkeka hujatiki. Lakini mkeka hujatiki, mazingira rafiki tunakutengenezea kuweza kutengenezea mazingira mengine usiingie hasara sana. Lakini kubwa kuliko unaweza, ambao wengine watu wa kike sio wote wanafuatilia football. Kuna kiavieta pale ndugu zanguni, unaweza ukaamua kujivuruga pale, ni utaalamu wako na kutokuwa na tamaa. Kile kindege usiwe na tamaa. Kikienda kikienda kienda, ukiona umekusanya za kutosha, mimi nakushauri kupitia Leonbet zitoe kwanza, alafu ndio endelee, kwa sababu kuna mtu mshikaji wangu jana nilikaa naye, kaenda vizuri kaenda vizuri, mzigo unapanda unapanda, tamaa ikawa nyingi,
Anataka nyingi zaidi.
Kikalipuka. Kwa hiyo kupitia Leonbet kitu ninachokipenda, unaweza ukawa na option nyingi sana za wewe kupata maokoto. Sasa katika msimu huu tumefikisha mwaka mmoja mafanikio. Watu wengi wanaotumia ambao wamejisajili na sisi wana testimony, wanakuambia namna gani urahisi wa the application yetu kuitumia, lakini urahisi wa maokoto yao kuyatoa. Sasa msiache hizi milioni 15 kwenye mwezi, lakini usiache shilingi 500,000 kwa watu 20 kila wiki. Imagine. Lakini kuna zile watu 300 wanaondoka na shilingi 50,000 50,000 kila siku. Piga mahesabu 50,000 50,000 kila siku, ukapiga target ukaondoka na wiki, katika kila wiki ukaondoka na siku tatu tu za 50,000 50,000. Alafu mtafute mtu graduate from university sasa hivi fresh from school, muulize mshahara wake first wa kwanza shilingi ngapi. Utakuja kuona kuwa ukikaa na Leonbet ukitulia, unaweza ukajifungia chumbani, afu watu wakasema wewe mhujumu uchumi nini? Lakini baadaye unaambia hapana, nimededicate maisha yangu na Leonbet. Hiyo ndio njia pekee. Kwa hiyo tunasherehekea mwaka mmoja mafanikio, mwaka mmoja wa kufungua, mwaka mmoja kubadilisha maisha ya watu, mwaka mmoja wa tabasamu. Mimi nafikiri msimu wa EPL sitalia.
Na hawezi kulia.
Sitalia kwa sababu nimechagua upande mzuri sasa hivi. Unajua Liverpool mwanzo ilikuwa inashabikiwa na mke wangu, mimi nikawa Manchester. Sasa tumfululizo wa matukio mabaya ya Manchester, nilijikuta silipiki ngamuzi.
Ukahama.
Nikahama. Kwa sasa hivi niko na mke wangu Liverpool tuna dedicate leo. Nikikaa kwenye rooftop juu kule. Alafu nimekaa nimetandika, na leo nitashia mkeka wangu nitakavyotandika. Alafu nikaa kwenye rooftop juu kule naangalia mpira jioni. Wakati nawaambia Leonbet leo nawanyosha. Tunaungana na Watanzania tunasema leo tunawanyosha new Leonbet. Mimi nitawabashiri mchana. Nitakwambia juzi niliwaambia watu waipe Kenya kupitia Leonbet. Niliwaambia waipeni Kenya, kuna watu vichwa ngumu hawakunisikiliza.
Wakaogopa.
Mimi najua hivi vitu, nimeishi katika kubashiri. Sasa leo nitawaambia GG, kwa sababu both team to score leo. Sasa haijalishi magoli mangapi, ila Liverpool tutatoboa, ila sijui magoli mangapi. Kwa sasa wewe ili usiwe uwe fair, fuata maelekezo yangu. Nawakumbusha tena, ikumbatia Leonbet kama hujajisajili jisajili, tuwe wote kwenye daraja hili la mafanikio, kwa sababu mwisho wa siku tunapofurahia mshindi wa EPL au mshindi wa CHAN, basi tuwe tunafurahia pamoja. Wakati hakuna kitu kizuri kama kufurahia afu financial status uko vizuri.
Kwa vizuri.
Yani unashangilia kwa kishindo. Kwa hiyo karibuni sana Leonbet, tunakuja kivingine sasa hivi. Tutahakikisha kila Mtanzania ambaye anajisajili na sisi basi ataondoka na maokoto. Utaratibu ni ule ule, www.leonbet.co.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na ukiweka malengo vizuri kwenye kubeti na Leonbet Simba la mikeka, unajua Simba ana sifa ya uimara na
Na wewe nakujua kwenye upande wa Simba. Nakujua. Sema tu huwezi kuweka hadharani.
ni mkorofi sana eh?
Najua mimi wewe ndugu yangu. Unaambia DC Simba najifeel kabisa. Na kweli ukichana damu yako inatoka rangi gani? Wape kodi ya ushindi www.leonbet.co.tz.
Sasa mambo ya damu, kila mtu ana damu nyekundu, lakini haihusiana Simba bwana.
Nyekundu kweli, na huwezi kupinga hicho. Wewe unataka kumzungumzia nani hapa?
Simba la mikeka Leonbet.
Na ndio nakwambia huko huko, kwani ulinielewa nini?
Sasa kuna mikeka imeongezeka pale.
Ndio.
Ehe, jamani, ukibeti na Leonbet lile jumba lako la bilioni 0.3 mtu anaweza akafikia malengo.
1.3. Na leo niwape siri.
Ehe.
Mimi niwape siri. Unajua watu wengine wanajiuliza nimejengaje? Sasa hivi nimejiunga kwenye familia ya Leonbet. Sasa hivi kila mkeka wangu naweka Instagram. Tarehe 1, tarehe 5 mwezi wa kwanza nazindua White House.
Nyingine.
Si nipo hapa. Mimi kazi yangu kutandika mkeka kwa sababu nilikwama hapa, ligi iliisha. Ligi, msimu wa ligi umeanza. Mimi ndio maisha yangu haya. Kimya kimya afu naga kelele. Sasa hivi nipo sehemu ambayo odds zinajieleza zamana. Wewe weka 2000 utafuta kuja nishukuru. Kuna mpumbavu kaeka 5000 tu. Saizi anatusumbua toka jana. Hii Leonbet bwana, tabii tuwashukuru tu.
Jamani, mwenye swali,
Mwene wazo kuna milioni 15 kwenye mwezi, lakini kuna 500,000 kila wiki, kuna 50,000 kwa watu, imagine watu 300 50,000, wewe ukose hata mmoja, utakuwa unamkosa.
mwenye wazo
Ni wakati wenu. Hii ndio Leonbet, Simba la mikeka. Mwenye swali? Yes, karibu ndugu yangu.
Asante. Swali langu mimi nataka ni tu target hapa kwa Watanzania. Hii ni anniversary ya mwaka mzima, lakini Watanzania pia tupo kwenye sherehe za kufurahia mashindano ya CHAN. Nyie ni influencers, Mwijaku na Mpenja, lakini pia mmekuwa mkihusika moja kwa moja hata kwenye hamasa. Tanzania tunafanya vizuri, Watanzania watakuwa na shauku ya kuibetia timu yao. Lakini licha tu ya kuibetia, wakati wanaibetia pia wanahitajika kwenda viwanjani kupitia Leonbet. Pengine tuone kitu gani nyie kama influencers mtakifanya kuwahamasisha kwanza kubashiri kupitia Leonbet, lakini pia wajitokeze uwanjani kwa wingi kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza nikupongeze kwa swali lako la kizalendo sana, na ndio maana mimi nasema nafanya kazi kwenye kampuni ambayo pia yenyewe ya kizalendo. Umeona tunaposema mkwanja wa anniversary, tumetoa watu 300 watakaoondoka na shilingi ngapi? 50,000 50,000 kila siku. Umeshanipata? Lakini kuna watu 20 wataondoka na 500,000, alafu kuna milioni 15. Imagine ya watu 300 kila siku, si lazima watoke. Kwa maana yake ni maamuzi ya Watanzania. Unataka kwenda kuangalia mpira una kidinda chako kimejaa pembeni au la? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa nini tumekuja na hizi package kama hizi? Package kama hizi tunajua kabisa ni msimu wa CHAN. Kwa ni msimu wa CHAN, sisi kama wazalendo ambao tumepata nafasi ya kuhost mashindano haya, tunatakiwa tuwahamasishe watu kwa maokoto. Hatutaki kuhamasisha mtu kwa maneno tu. Ndio maana tukasema kila siku ya Mungu, game inayofuata tunacheza lini?
ni kesho.
Ni kesho. Imagine sasa kuanzia leo mtu ukitandika mkeka wako. Tena hii naomba ni dini na wakazi wa Dar es Salaam ambao wapo Dar es Salaam, Pwani, Bagamoyo, Vikindu hapo. Yaani leo kama tukikomaa, kila mtu akajisajili, ukaingia www.leonbet.co.tz alafu ukaondoka na 50,000, tukipata watu 100 tu wanatosha sana pale. Japo watu wengine watakuja watu 100 tu. Maana kila mtu 100 ana shilingi 50,000 mfukoni. Inakupeleka uwanjani, unakula, unarudi nyumbani na maokoto ya nyumbani unaweka. Niseme ni support kubwa tumeitoa, lakini mimi najua management na board iko hapa pia inaweza kafikiria tukaja tena jezi za Tanzania kwenye nani bora ile.
Na kwa kuongezea bwana swali lako, swali la msingi, it started Benjamin Mkapa Shomari Kapombe na wakati afunga.
Hebu litangaze goli la Kapombe kesho. Litangaze la Kapombe. Yaani pasi imetoka kwa Mzize kajaribu kupiga imegonga mwamba imerudi. Ilivyorudi Kapombe kakutana nao kwenye gamba. Sasa nataka hiyo movement kuanzia kwa Mzize au tuanzie katikati.
Kwa nini
Shabalala alivyoipiga hivi, akachukua Mzize kapiga kagonga besela ikarudi, ikamkuta Kapombe akatumia mguu wake kulia. Nataka nitangaze hiyo movement. Naomba tusikilize vizuri.
Sasa mimi nataka tutangaze goli ambalo anafunga mchezaji ambaye watu wameweka ofa ya dola milioni 1,
Mzize.
Clement Francis Mzize, au sio?
Twende na Mzize.
Kapombe apige, Kapombe akipiga akirudi inamkuta Clement Mzize.
Mbona unanichagua sasa? Kapombe yuko kulia, Shabalala yuko kushoto.
Inaanza kushoto, kapiga hivi ikamkuta Kapombe.
Ameswitch.
Kapombe akairudisha, sasa Mzize yupo katikati. Header ile, free header ile. Ki. Twende hiyo.
Sasa hiyo inabidi pale waongezeke watu wawili katikati kuongezea.
Waweke wawili. Ianzie sasa kitu kwa Shabalala.
Nikae hapo kwako.
Anza kaa hapa, ianzie kwa Shabalala.
Basi. Mpira hawezi kutangaziwa pembeni.
Ianzie kwa Shabalala. Unaivuta, unataja majina yake matatu.
Mohamed Hussein Shabalala Mohamed,
Yes, yes, twende hiyo.
Kwa hiyo ianze kwa Zimbwe.
Pasi inaanza, anapokea Zimbwe. Shabalala Mohamed Hussein moja kwa moja bila kupoteza muda anapiga kulia. Anzia hapo.
Jamani, Taifa Stars oye!
Oe.
Taifa Stars oye!
Oe.
Chama kubwa. Mlinzi wa kushoto wa Taifa Stars Mohamed Hussein maarufu Shabalala anapiga pasi ndefu, ana switch upande wa kulia kwake Shomari Salum Kapombe. Kapombe anatambaliza pasi katikati ya uwanja kwake Mudathir Yahya Abbas, mwite Zanzibar Greatest. Pembeni kule kwake Faila Sufi, Feisal Salum Tanzania Finest anaweka pembeni kwake Shomari Kapombe, amesha overlap vizuri kabisa. Shomari Kapombe anaingia ndani, weka cross ndani kule katika nafasi Francis Clement Mzize katika nafasi, bado Mzize.
Walete watoto hao, walete hao.
Ni Clement Mzize, bonge la striker ambaye amewekea $1 milioni ofa kwenda Esperance de Tunis.
Walete watoto hao, walete hao. Walete hao.
Stars yo.
Walete hao.
Stars hala.
Walete hao. Umenipaisha. Umenipaisha. Sasa hiyo ndio movie itakayotoka kesho hiyo.
Kesho jamani, na Leonbet Simba la Mikeka tutatoa tiketi za bure kwa mashabiki. Twende tukaisupport Taifa Stars dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Tutashinda, wape wini. Kuna mwingine ana swali jamani?
Kuna mwingine ana swali? Karibuni. Ladies first.
Watatangazwa kwenye page, sawa. Kisha tangazwa kwenye page zitawekwa na namba zao, ingawa hazitawekwa full.
Objectives to expand in other countries also, the more this question will be relevant. For now, as it is only 1 year, you know how long it takes for a company to be established in the market. So there are talks, there are discussions, there are opportunities. We might reveal something in the next couple of weeks. But regarding club sponsorship for now, it's a bit complicated. But give us time and we might come back to you with something nice. You're welcome.
Na huu ndio wakati wa mimi kuanzisha klabu sasa.
Ana swali kwa Big Boss?
Betting is one of the most competitive industry in our country right now. As a Leonbet director, how did you prepare to make sure that your company succeeds?
Well, it's a combination of several factors. First of all, there is an idea behind Leonbet in Africa. Our company is present in more than 15 markets in the world. There was an idea around 2 years ago about entering the African market. The problem with it's a European brand, as you know, and the problem with Europeans in general is that they tend to fail to understand the African market, or maybe consider the African market just as one country. Yet Africa is 54 countries. You were mentioning football is 54 or 55 football federations if you consider Zanzibar as a football federation. So you cannot just go anywhere. You have different languages, you have different cultures, you have different time zones, you have different currencies. So when I've been appointed as the director of Leon in Africa, we were targeting three different countries. One was Zambia, one was Rwanda, and one was Tanzania. Having lived in all those countries in the past, it was making sense for me to open there. And now Tanzania, fast-growing economy, stable country, stable politics, good weather, cool people. But then it's also a combination of the talent in the country. When you build a company, you also need to recruit people. So the population is young, the population has ideas, and then it's about like finding the right chemistry to put all those people together, because you build different departments: finance, operation, marketing, customer service. And the most important in the betting company is the customer service.
If the customer service is not around, cannot serve our clients, then you don't go anywhere. If there is no marketing, then you cannot penetrate the market. So it's a combination of different factors, and make sure that actually that you blend all those people and endelea, you move forward.
English ya Jerome Bosi inakimbia kimbia jamani. Lakini bila shaka mambo bulbul. Ah, basi. Na kwa kuhitimisha, bila shaka maswali yameisha. Jamani, tuwakumbushe tu kwamba hii kampeni ya mkwanja wa anniversary ni ya mwezi mmoja kuanzia leo Agosti 15. Kwa hiyo tuna expect mpaka Septemba 15 tutakuwa tumekamilisha kampeni ya mkwanja wa anniversary, ikiwa ni kusherehekea mwaka mmoja wa mafanikio wa operations za Leonbet Simba la Mikeka hapa Tanzania. Tunawashukuru sana kwa kuja, bila shaka mmefurahia kuwepo hapa. Mimi Baraka Mpenja, influencer wa Leonbet, na ndugu yangu DC Mwijaku, mtu hatari, mtu ambaye alitaka kwenda kwa wajumbe, kwa hiyo bwana mzito kidogo.
Kabisa. Mtu mzito kila kitu, na sijachoka.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuja. Karibu tena wakati mwingine Simba la Mkeka, sisi wote tukutane kwa Mkapa kwenye mechi ya Taifa Stars hapo kesho, lakini leo tubeti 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 kupitia Leonbet, Liverpool na Bournemouth. Asanteni sana.